Mungu ametubarikia na nchi iko na wananchi wenye bidii, iko na hali ya anga nzuri, tunaheshimiwa duniani kote. Juzi World Bank wamesema nchi ya Kenya ni nchi ya tatu duniani ambayo inapokea pesa nyingi ya diaspora. World Bank wakasema nchi ya Kenya ni nchi ambayo uchumi inakuwa katika duniani kote namba 29 kwa nchi karibu 200. Nchi ya Kenya inasemekana kwa ile Lonely Planet ya kwamba nchi hii yetu ya Kenya ndio nchi nzuri zaidi kutembelewa na watalii katika bara letu la Afrika, na ni namba 10 duniani kote. Hiyo ni nchi nzuri ama si nchi nzuri jameni? So mi nauliza wale ambao wako na kisirani na Kenya, wakiona kitu fulani inafanyika mzuri wanapeleka kotini, wakiona kitu mzuri fulani inafanyika wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing ya kupanga ajira ya vijana wetu, hawataki. Tumepanga mambo ya afya, tumesema Mkenya hata ule wa mwisho apate bima ya afya, hawataki. Tumesema tupange mambo gani, hawataki. Mi nawauliza hawa ambao hamutaki vijana wetu wapate kazi, hamutaki wa Kenya wapate matibabu, nyinyi hamutaki chochote kwa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ni Wakenya wa aina gani? Si tupende nchi yetu jameni? So I am telling the great people of Kenya, please, God has given us a great country. It is our responsibility to make it greater. It is not our responsibility to destroy our country. This is our homeland. Tumekubaliana ya kwamba lazima tuzalishe chakula, na mimi najua wengi wenu ni wakulima, si namna hiyo? Mimi nawaambia pongezi sana kwa kuzalisha chakula. Mwaka huu Kenya tumezalisha chakula kuzidi ile ya mwaka uliopita by 40%. Mungu ametusaidia mvua. Mimi niliwaambia nitapunguza gharama ya mbolea. Sasa gharama ya mbolea imetoka karibu 7,000 mpaka shilingi 2,500. Na hiyo mpango tena nimefanya mwaka huu na hiyo mwaka ingine na ile mwaka ingine, kwa sababu njia ya kuhakikisha kwamba tunaondoa njaa ni kuzalisha chakula, si namna hiyo? So mimi nawashukuru sana, tuwapigie wakulima wetu makofi jameni. Ya muhimu kuliko mambo yote ni kuhakikisha ya kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma, na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 56,000 Kenya mzima, ndio watoto wetu wadogo waweze kupata nafasi ya kusoma katika shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary na hata katika college mpaka university. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Tumesema katika taifa letu la Kenya, ili tushughulikie mambo ya mazingira katika Kenya, tunataka kupanda miti bilioni 15, na kila Mkenya inatakikana upande miti 300. Kila Mkenya upande miti 300. Tutajaribu kupanda miti 300 kila mmoja wetu. Nyumbani kwako, hapo nje, kila mahali, kwa shamba, mahali fulani, tupande miti. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba tuko na mazingira, tupate mvua, tuzalishe chakula, tusipate njaa. Si mmesikia tuko na mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing tunataka kujenga nyumba 200,000 Kenya kila mwaka. Na mimi nataka kuajiri vijana 500,000 kila mwaka. Januari mimi naanzia hapa Eldoret. Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret, na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe. Na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi. Hatutaki tena hii mashamba yetu hii ati tunakata, ati tunakatia huyu, tunakatia huyu. Tunataka tuweke mahali ya kujenga nyumba watu waishi, lakini mahali ile ingine tuzalishe nayo chakula, ndio tuwe na chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha Vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi, mtu anaenda hospitali hapa referral Eldoret, bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, inauzwa ng'ombe, inauzwa shamba, inauzwa plot, inauzwa nini, ndio iende ilipiwe hospitali. Nimesema hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria. Kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya, kila mtu. Hata yule wewe huna pesa ya kulipa, tutakupatia bima ya afya na tutalipa kama serikali. Wale saa hii mko na NHIF, si watu, hapa watu wako na NHIF? Hebu nione wale wako na NHIF hapa. Bas, nyinyi ambaye mko na NHIF na mnalipa shilingi 500. Sawa? Tumesema tuta assess kama mapato yako iko chini kidogo, tutakupunguzia hiyo 500, utaanza kulipa 300. Mnanielewa? Ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali anakosa kutibiwa kwa sababu hana pesa. Kwa sababu ugonjwa, hakuna mtu anaweka application ya kuwa mgonjwa. Kuna mtu anaweka application ya kuwa mgonjwa jameni? Si mtu anakuja anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. So tunataka mtu akiwa mgonjwa aende hospitali atibiwe, aende nyumbani. Nawatakia baraka ya Mungu, nawatakia Krismasi njema yenye mafanikio makubwa, na nawatakia mwaka mpya wa 2024 yenye iko na baraka nyingi ya Mungu.
Wacha nichukue hii nafasi kwanza kabisa kukaribisha hawa kina mama hapa nyumbani Sugoi. Otogotin enga Sugoi. Kongoi mising kale ng'oliotab Jehova among'et oae chemiach. Kito nemie noae kila Christmas kongokas ng'oliot kele kakikurse eng gaa ko kito nemie notok ak alen kongoi kwa mama eng yubo Sugoi, alen kongoi mising, otogotin mising. Angen ale kaomusu atkai kemboi maiman kelechini kongoi Jehova amu kakomutwa komie, akelechini kongoi Jehova amu kenyit nito nibo 2023 nekokotoretech ako kingen kele eng maketab Jehova kamuketab Jehova. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neema zako. Tunasema asante kwa ajili ya ulinzi wako. Nasema asante Baba, maana umeweza kuleta kina mama hawa kutoka manyumbani kwao na wamefika hapa Sugoi wakiwa salama usalimini. Baba, tunasema asante hata kwa huu msimu wa Krismasi. Tunasema asante maana mwana wako Yesu Kristo alizaliwa na tunasherehekea hata siku ya kuzaliwa kwake. Baba, tunaomba kwamba huyu Yesu aweze kuzaliwa katika mioyo ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo Baba, hata tunapoenda katika mwaka mpya wa mwaka wa 2024, tunaomba ili neema zako izidi kuwa pamoja na sisi. Baba, naomba kwa ajili ya kila mmoja wetu, haswa hawa kina mama na wote ambao wako kule manyumbani na nchi yetu ya Kenya, ili uweze kutupatia mahitaji ya mioyo yetu. Baba, tunamkabidhi rais wetu mikononi mwako pamoja na viongozi wote, naibu wa rais, pamoja na magavana wetu wote, waheshimiwa wote wa bunge, wote ambao wanafanya katika serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Tunasema Baba, uzidi kuwabariki, kuwaongoza ili waweze kusaidia nchi yetu na kuongoza nchi yetu kwa njia ambayo inakufaa. Na hata sisi sote kina mama hawa ambao wengi wao ni wakulima wote, watu wote wa Kenya, tunaombea na kusema kwamba mwaka wa 2024 itakuwa mwaka wa baraka. Na kama vile rais wetu ametuongelesha, tunasema kwamba tutanena maneno mazuri kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Father, in the name of Jesus, we say we are going to decree and declare only good things for our nation Kenya, because we know, Jehovah, that you have great plans For this nation. Kwa hivyo Baba, tunasema asante, na hata kwa siku ya leo watakaporudi manyumbani kwao, tunaombea ili waweze kufika salama usalimini. Kwa hivyo Baba, tunasema asante na ubaki kuwa Mungu, maana tumeomba haya yote kwa Yesu aliye Mwokozi wetu. Merry Christmas and blessed 2024.